Matthew Livelsberger ndiyo mtu aliyetambulika kuwa ndani ya gari aina ya Tesla Cybertruck iliyolipuka nje ya hoteli maarufu inayomilikiwa na Rais Mteule wa Marekani Donald Trump. Ripoti ya uchunguzi wa maofisa wa FBI nchini humo imebaini kuwa dereva wa gari hiyo iliyolipuka Jumatano Januari Mosi 2025 nje ya hoteli hiyo jijini Las Vegas alikuwa akisumbuliwa na tatizo la afya ya akili, yaani post-traumatic stress disorder (PTSD). Livelsberger, ambaye ni mwanajeshi wa jeshi la Marekani katika kambi iliyoko Colorado nchini humo, alikutwa akiwa amefariki ndani ya gari hiyo huku akitajwa kuwa na mgogoro binafsi wa kifamilia uliokuwa ukimsumbua. Wakati huo huo, FBI imesema kuwa tukio la dereva wa gari hiyo aina ya Pickup kugonga na kuwaua washerehekeaji zaidi ya 14 jijini New Orleans nchini Marekani wakati wa mkesha wa mwaka mpya halina uhusiano na tukio la Livelsberger. Polisi nao wamedai kuwa tukio la Livelsberger limebainika kuwa ni kisa cha kujitoa muhanga. Nanukuu, "Hadi sasa hakuna ushahidi kwamba haya matukio yote mawili yana uhusiano wa aina yoyote," alisema mkuu wa kitengo cha FBI jijini Las Vegas, Spencer Evans. Hatua za kiuchunguzi na taarifa za ndani ya jeshi la Marekani zinaonyesha kuwa alikuwa anasumbuliwa na tatizo la afya ya akili. Pia tumebaini kuwa kulikuwa na changamoto za kifamilia zilizokuwa zikimsumbua na kusababisha tatizo hilo, alisema Evans alipozungumza na vyombo vya habari. Polisi pia ilisema taarifa zilizochotwa kwenye simu ya Livelsberger zinaonyesha mtiririko wa notes alizokuwa akiandika mwanajeshi huyo mwenye umri wa miaka 37, akidai kuwa changamoto hiyo ameipata alipokuwa katika shughuli za kijeshi nchini humo. Mabaki ya mwili wake yalikutwa ndani ya gari hiyo aina ya Tesla ambayo ililipuka. Taarifa hiyo pia ilibaini kuwa kulikuwa na madumu ya mafuta na mabaruti ndani ya gari hiyo ambayo yalichangia mlipuko huo. Utambulisho wa Livelsberger ulibainika kupitia sampuli zilizofanyiwa kipimo cha vinasaba yaani DNA kilichochukuliwa na mamlaka nchini humo. Polisi pia wamesema mwili wake unaonekana kuwa na jeraha linalodhaniwa kuwa ni la risasi. Maofisa hao wamesema baada ya kupitia notisi iliyoandikwa na kuhifadhiwa kwenye simu yake, Livelsberger aliandika kuwa tukio hilo halina uhusiano wowote na kitendo cha ugaidi, suala linalopaswa kupewa uzito. Livelsberger alikuwa ni ofisa wa renki ya sergeant ndani ya jeshi la nchi hiyo akihudumu nchini Ujerumani. Hata hivyo, alipatwa na mkasa huo alipokuwa likizo nchini Marekani. Baba yake mzazi aliieleza CBS News kuwa kijana wake alikwenda jijini Colorado kumtembelea mke wake na bintiye mwenye umri wa miezi 8. Alisema mara ya mwisho kuzungumza naye ilikuwa siku kuu ya Krismasi. Mtalaka wa mwanajeshi huyo aliieleza The Washington Post kuwa mwanamume huyo aliwahi kupata jeraha kichwani katika moja ya misheni alizowahi kutumwa kwenda kufanya nje ya nchi. Alicia Arit mwenye umri wa miaka 39 ambaye ni muuguzi aliyewahi kuwa na mahusiano na Livelsberger kati ya mwaka 2018 hadi 2021 anasema mwanajeshi huyo aliwahi kumtamkia hadharani kuwa anasumbuliwa na tatizo la afya ya akili, huku akisema anajutia baadhi ya matendo aliyowahi kuyafanya kwenye uwanja wa vita. Tovuti ya Daily Beast iliripoti kuwa mwanajeshi huyo alikuwa mfuasi mkubwa wa rais mteule wa taifa hilo Donald Trump. Ofisa wa juu ndani ya jeshi hilo pia alipozungumza na familia ya marehemu alieleza kuwa Livelsberger alimpigia kura Donald Trump. Ufuatiliaji uliofanywa na polisi nchini humo ulibaini kuwa Livelsberger alikodi gari hiyo ya Tesla kupitia application inayoitwa Turo Disemba 28 mwaka jana na kuitumia kusafiri nayo kwa zaidi ya kilomita 800 hadi Las Vegas kujitoa muhanga. Pia alikodisha silaha mbili katika kipindi hicho. Hata hivyo, mkuu wa polisi jijini Las Vegas, Kevin McMahill, alisema hadi sasa hawajabaini chanzo cha mwanajeshi huyo kwenda kujiua nje ya hoteli hiyo ya Rais Donald Trump. McMahill pia alisema watu saba walipata majeraha kutokana na mlipuko huo. Hata hivyo, majeruhi hao wameshapatiwa matibabu na kuruhusiwa kutoka hospitalini. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Mgongo Kaitira.